Info Channel. Subscribe now.
Mara nyingi watu wamekuwa wanalalamikia bajeti hususan za Bongo Movie, ndio maana movies zinakuwa zina viwango location, lakini pia vile bei zao waigizaji, yani budget zao. Hii itakuwa na tofauti gani na bajeti yake ilikuwaje?
Bajeti yake ilikuwa of course kubwa, lakini ni project ambayo imefanya muda mrefu kwa mafungu mafungu. Unajua ukiwa na kitu usikate tamaa. Yes, kwa sababu hii ni mwaka mzima amechukua. Ndio.
Mwaka mzima amechukua. Hatuwezi hata kutaja kidogo kiasi cha bajeti hivi,
Yaani siwezagi mimi hata uniwekee kisu.
atapanga hivi lini?
Siwezi kwa sababu simuona mwenyewe, unajua kazi ukiangalia tu hivi unajua. Yes.
Wanakuwa wanatokea wadau mara kwa mara hawa Swahili Felix na wengineo, mmekuwa mkiaminiana na mnaona kwamba mnapata kile ambacho kwa muda mrefu mmekuwa mkililia kipindi hiko, mnafanya kazi peke yenu peke yenu kwa bajeti zenu wenyewe moja kwa moja.
Inategemea. Kwa sababu nia ni kufika pale, bado tupo kwenye safari. Nadhani bado tuko kwenye safari. Naweza nikasema. Yes.
Mauzo ya Bongo Movie na nje ya mipaka Tanzania hii yakoje, ama Bongo Movie imekuwa imetawala sana hapa nyumbani?
Hapana, si kama hivyo, kuna app, ile app si hata mtu wa nje anaweza akanania kidownload anaingia anaweza kuipata kazi yangu. Kwa hiyo nadhani kazi zinatoka.
Mkifanya tathmini wenyewe, mkifuatilia vipi watu wa nje na
Zinatoka watu wa nje kwa sababu tunapata nani nyingi za watu wa nje walikuwa wanauliza kwamba jamani tunataka tuangalie kazi zenu tunazipata wapi? Hasa kama hivyo amekuja Swahili Flix, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mtu ana download tu anaingia kama vile Netflix. Kwa hiyo anaweza kupata kazi zetu. Kwa hiyo sisi ni opportunity nzuri sana kwetu kwa sababu inatufanya sisi tunaweza kazi yetu kuonekana. Yes.
katika press yako umeambatana na Khadija Kopa. Kwa tafsiri, hata jana tulimsikia Khadija Kopa kwamba kwa nini sasa hivi upo naye karibu, alikuwa anasema kwamba yeye ni mshauri wake wa mambo mbalimbali. Ushauri nini hasa ambacho kilikukuta mpaka ukaenda kwa Khadija Kopa, na kwa nini iwe mama Khadija Kopa?
Kwa sababu ni mtu wa karibu, unajua surprise iliyotokea ni kwamba watu wamehisi kama mimi yani na Khadija ni from nowhere. No, mimi ni mama yangu siku nyingi, ni mtu wa karibu sana kabla hata hizi issue kutokea. Na ndio maana imekuwa karibu sana kwa sababu unipata watu wengi wa kufanya counseling nini, lakini mwisho wa siku kwa nini nimeenda kwake pia? Kwa sababu naweza nikasema ni mtu ambaye ananielewa. Yaani ni mtu ambaye unajua mtu ukimpelekea kesi mwanzo na mtu akiwa anakujua ni rahisi zaidi kukusaidia. Sababu nilikuwa nahitaji kusaidiwa mimi binafsi. Yes.
Msaada wake vipi? Umesaidiwa kwa kutosha na umeridhika hivi, uko sawa sasa?
Nadhani mimi I'm okay, naendelea na kazi. Mungu akajalia kwa ni nafanya kazi, maisha mengine yanatakiwa yaendelee mwisho wa siku. Kwa sababu unajua ukiwa sometimes ukiwa na stress unashindwa kufanya kila kitu. Unahisi kama mtu ukifanya kwenye bora, unahisi kama mtu atajua uko sawa, unahisi hivi. Yeah, kwa hiyo namshukuru kwa sababu amenipa nguvu pia ya kuendelea kupambana kwa sababu tayari nilikuwa nishaifanya kazi, ilikuwa imekaa, ilikuwa iko hivyo. Yeah, lakini situation yangu nimejifunza vitu vingi, nimepata ushauri wa watu wengi, yani imenisaidia.
Unajua Chuchu, unavyosema hata mtu mpaka sasa hivi akifuatilia anasema Chuchu atakuwa bado hayupo sawa, unajua.
No, kwa nini? Mimi niko sawa na ndio maana mpaka nimeweza kukuja kuongea, ku release kwamba I'm okay. Yani ndio maana last week nilikuwa napata simu nyingi lakini nilikuwa nashindwa kufanya interview kwa sababu sijui niongee nini. Sijui nitafanya interview ngapi, sijui nitaongea na nani. Na ndio maana nikaamua tu niite nieleze watu kwa sababu wangu tu wananipenda, wapo watu ambao wananipenda, watu unajua huwezi kupenda wote, lakini watu ambao wanakupenda kwa naumia. Nipata DM nyingi, nipata simu nyingi, nyingine mpaka za nje ambazo sikuweza kutegemea. Kwa hiyo nimejigundua kwamba okay, kumbe nimeumiza watu wengi sana kutokana na situation yangu. Na ndio maana nikaamua tu niite hivi ili kila mtu ajue kwamba jamani I'm okay, mimi sasa hivi naendelea kazi na maisha yanaendelea.
Unafikiri kuna athari gani kueleza kitu ambacho kinakugusa katika moyo wako kutumia mitandao ya kijamii? Imekuathiri wewe? Kwa mapokeo ya kile ambacho uko unakiandika mara kwa mara Instagram?
Hamna kitu ambacho kinakosa hasara kidogo, lakini kwa sababu kutokana mimi ni msanii na kioo cha jamii pia inasaidia watu wengine zaidi, wanaweza kunani mambo yao. Yaani wanaweza kujifunza, wanaweza kupata kitu kutoka kwangu pia. Kwa sababu kuna watu ambao labda wanapata matatizo lakini wanashindwa, wanakosa utatuzi. Kwamba jamani ukiona vimefika hapo unatafuta mtu mzima, unakaa naye chini unamwambia hivi, yani inabidi sometimes uongee. Yani kuna muda inafika inabidi uongee. Ukiona umezidiwa ni bora uongee kwa sababu watu wanajua, watu wanafanya hicho, watafanya, umeelewa eh? Lakini yeah, kutokana na vile mtu mnakaa na vitu vinakaa ndani unashindwa. Labda mtu unaenda hivi, unaenda hivi hivi.
Usikae na kinyongo sana, inabidi utapike ili mambo yawe sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba Ray amekusaliti,
Ah, jamani, si tulishai clear, lakini kwa sababu nikizidi kuongea tutafufua vitu vingine ambavyo ni vipya.
na yule msichana ambaye alikuwa anaonekana kama Ray kama aliigiza naye ndo huyo huyo ambaye ulikuwa unampost kwamba kama ndo amechiti naye. Una uhakika yule Nana
Hey, jamani hapana, ile ni series nyingine Tandi ambayo inahusiana na vitu vingine, please.
ni msichana gani ambaye
Siwezi kuongelea chochote kuhusu hicho. Yaani vilishapita, maisha yaendelee. Let's talk about Playboy, my project, maisha yanaendelea.
lakini wewe na Ray sasa hivi vipi mnaendelea?
Ah, we are okay.
Mko sawa, lakini hiyo okay, like that's okay.
Yeah, tupo sawa. Maisha yanaendelea. Kama maisha yanaendelea tupo sawa. Yeah.
Playboy Ray amehusika vipi? Ulimshauri, alikushauri? Maana mwaka mmoja nyuma na maana kipindi hiko mlikuwa mko sawa tu. Labda hapa katikati ndo mambo yamekuwa sio. Na hii Playboy labda ilishatoka, lakini Ray na pengine ameshiriki kwa namna moja na nyingine, ni producer, ni mwigizaji vile vile.
Hapana, kwa sababu na mimi nilivyokuwa na shoot Playboy, yeye alikuwa na shoot Tandi. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya project ya Tandi, mimi nilikuwa nafanya project ya Playboy. Kwa hiyo tulikuwa kila mtu ni busy, tukiamka asubuhi.
Kila mtu anadili mambo yake.
Yes, kwamba nafanya
Huku mmenuniana ama?
Ah, no, that time yani tuna watu kwamba mtu anaenda kazini kufanya nani yake. Kwa sababu mimi na kampuni kama Chuchu Double Touch Entertainment ni kampuni ambayo ya kwangu mimi kama mimi, na kampuni yake. Yeah, kwa ni vitu vile tofauti.
Ukiacha mbali ushauri ambaye Khadija Kopa kama amekuwa na kikushauri sasa hivi, pengine mtu labda ameshiriki vipi kwenye movie hii?
Akae mbele. Ah, Khadija Kopa hapana. Khadija Kopa amekuja hapa kwa sababu ya kunipa tu support kwenye hii project na kuclear, amenipa company. Lakini hapa sasa uko mbele kwenye masababu ile ni season na ni season, you never know.
Okay, kitu kingine kabisa, mara kwa mara mmekuwa mnaanzisha vitu kwenye mitandao hivi, alafu ndo zinatokea hizo project. Mtu anaweza akatafsiri kwamba hii nayo ilikuwa ni kama kiki tu, kwa yale ambayo ilitafsiriwa kama ilikuwa yamekusibu.
Sorry, yani?
Mara nyingi mnakuwa mnaandika vitu kwenye mitandao ya kijamii, master wengi sana, like kama amekukuta hivi ama una kitu fulani, lakini baada ya muda mnaenda kuzindua project zenu na watu wengine wanatafsiri hiyo kama ni keki. Pengine hata hiki ambacho kilikuwa kimetokea huko mpaka Khadija Kopa kwa ajili ya kwenda kukusaidia, inaweza kuwa kama ilikuwa ni keki hivi.
Mimi nadhani sio mtu wa kike, watu wanajua. Na mimi sio mtu wa kuweka mambo yangu wazi. Umenielewa? Yaani mimi siishi maisha ya kutengeneza kitu hivyo. Kwa hiyo ya watakaonielewa wanielewe, ambao hawatonielewa pia, kwa sababu siwezi kumlazimisha kila mtu anielewe. Yes, lakini mimi nadhani hata interview nyingi waandishi wengi wanakasirika kwa sababu mimi sio mtu wa kufunguka sana mambo yangu. Yes.
Imeisha hiyo. Mtoto analelewaje sasa? Mara mwanzo mlirudiana kwa ajili ya mtoto. Hii imeishaje?
Mtoto anaelewa, anapata malezi yake kama kawaida, baba na mama.
Mhm.
Tupo okay kabisa kuhusu la mtoto.
Mnawasiliana tu vipi vipi?
Mtoto yaani anapomtaja babake muda wote anapata malezi bora.
Ukimpeleka sasa kwa baba inakuwaje?
Siwezi kuliongelea sana, lakini kwamba Jada anapomhitaji baba yake, iwe saa 8 za usiku, iwe saa 10, iwe saa ngapi, anytime anampa, na mtoto yuko yani okay kabisa kwenye hilo, sitaki dhambi. Yes.
How do you feel ukimpigia baba yake simu aonaye na Bright?
Amna, anamfuata eh.
Inakuweka kwenye wakati gani wewe?
Amna, yeye anamfuata, anamfuata.
Wewe inakuweka wakati gani mtoto anapomtaka baba? Yaani wewe mwenyewe binafsi.
No, I'm happy kwa sababu mtoto akimtaka babake ni kitu ambacho ni kizuri. Yes, kwa sometimes amtaka babake, anampigia video call kama yuko kazini, anaongea na babake.
Bana, nilikuwa nimesahau kitu muhimu kabisa. Last ulikuwa ni utambulisho wa kama meneja wa bendi fulani hivi ambayo mlipata nafasi hata kushiriki nje matamasha mbalimbali wa kina Supanyamwela wale. Mara nyingi vitu vinaanzishwa lakini haviendelei. Kwako mpaka sasa hivi mrejesho koje wa bendi yako? Mpo, inaendelea na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Tupo tumetoa nyimbo, tunaendelea na mipango ipo, na muda sio mrefu nadhani vitu vingine tutatangazia rasmi. Kwa sababu ya corona unajua kitu kilistake. Yes, na ile ni bendi ambayo tradition, ni bendi kubwa. Nadhani umeona imeperform juzi kwenye Uhuru. Kwa hiyo bado ipo, mipango inaendelea.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.